Nyumbani ama namna gani? Hata Kalonzo wakati anakujanga kule Tharaka Nithi na Meru anasemanga ako nyumbani na hakuna mtu anakataa. Mbona mimi si hata mimi niko nyumbani? Kama Kalonzo ako huko nyumbani, si hata mimi niko nyumbani jameni, ama namna gani? Demosi eh? Tuko hivyo na mumsalamie, and we have no issues. Sisi tunaheshimu viongozi, sisi hatutusi mtu, tuko tu hivyo. Lakini watu wengine wanaona vile tuko measured, wanafikiri sisi ni pushovers. Sisi sio pushover. Nimeona watu wengine pale, sio Kalonzo. Kalonzo ni mtu muungwana. Kuna wengine hapo marafiki wa Kalonzo wamejaa kiburi. Kiburi imetoka hapa inafika South Africa. Anaenda akitusi kila mtu, anatusi wabunge, anatusi waimbaji, anatusi kila mtu, anatusi rais. Na huyu my big brother Kalonzo ajichunge, huyu mtu pia atamtusi. I'm telling you. Kwa sababu huwezi kuwa na kiburi ya kutusi kila mtu. Yaani wewe tu ndio mtu mwerevu dunia hii. Yaani nguvu yote, mamlaka, uwezo, wewe ndiye kusema. Kwani wewe ni Mungu? Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Na tumesema tuheshimiane my friend. Yeah. Na ukiona wengine hatuna matusi, sio ati tumekosa lugha. Ni vile tunajua hiyo sio uongozi bora. Ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, unganisha taifa lote, fanya kazi na viongozi, heshimu wananchi. Mimi nimepewa kazi ya kusaidia rais, sio ya kushindana na rais. Nirudie, ile kazi niko nayo ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana na yeye. Kazi yangu, rais ananiambia kama vile ameniambia leo, kuna mambo hapo nataka uharakishe. Ukienda Makueni, ile mambo ya masoko, si umesikia? Najua mambo ya masoko yetu, umesikia mambo ya barabara. Unafikiri nani amesaidia kusukuma hizo vitu? Ni mimi kwa amri ya rais. Kwa sababu rais hawezi kuwa ndiye atafanya kila kitu, lakini watu wengine wameshindwa kutii kwa sababu ya kiburi, majivuno, ati wewe peke yako, wewe ni mkubwa wa kila mtu. So wasitutishe, na wakileta madharau tutapambana na hao. Sisi sio watu kidogo vile watu wanafikiria. Yeah. Sisi we are very serious people. We are very serious people. Mtu amekuwa minister wa security ya nchi na pigana na Al-Shabaab na nini. Mtu nani huyo anakuja kuongea hapa ati eh? Eh? Hajawahi kuwa hata waziri wa anything. Mimi nimesimamia usalama wa nchi 2 years. Nilikuwa nalala msituni na askari huko kwa boundary ya Somalia huko, tunapambana na wakora wa Al-Shabaab. Mtu mwingine hapo anatoka kwake nyumbani anakuja kutuongelesha hapa na Kiingereza na Kiswahili. Ah, twendeni. Hapana, hapana. Ile reli unaona ikiwa nyembamba, usidharau, ndio inabeba gari ya moshi my friend. Ama namna gani jameni? Hapo sawa, si sawa? Lakini ile nguvu nimepewa ni ya kutetea wananchi na kuleta umoja wa taifa. The strength I have as a government official ni ya kuleta umoja wa taifa, kutetea watu wote wa Kenya, nikisaidia rais, ndio Kenya yetu iwe nchi moja. Vile natetea barabara za pwani na za western na za northeastern. Si mliona nikiinspect ile barabara ya kuunganisha Isiolo na Mandera? Vile natetea barabara za Kenya nzima, hata za Central, hata za Tharaka Nithi mahali nilizaliwa. Pia nitetee barabara za Makueni, za Kaiti, za Mbooni, za kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Kwani iko deputy president mwingine? Sasa nikitenga watu ya Makueni, watatafuta deputy president mwingine wapi? Si rais wetu ni moja? Si deputy yake ni moja? So mimi nataka niachie hapo. Nimesema niachilie kidogo leo kwa sababu niko nyumbani na wale ambao wametoka mbali, hivyo ndio tunaongeanga tukiwa nyumbani hapa kwetu. Ama namna gani Mbaito? Mmenikaribisha nirudi hapa? Mmenikaribisha nirudi hapa? Nionyesheni kwa mkono wale wamenikaribisha.
Mwenye amenipatia ruhusa kuja hapa kuwasaidia, kuwatetea ni rais. Mungetaka hiyo projects tumesema sikienda mbele, akuje hata yeye atembee hapa. Munakaribisha Rais William Ruto hapa? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais amekaribishwa. Bas, leo Makueni imeongea. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Wakati nimemwambia rais nakuja hapa, alinituma na salamu, aliniambia anawapenda. Wengine wenu mlimpigia kura, anasema asante. Hata wale hawakumpigia kura, anasema hiyo ni haki yenu kwa sababu mtampigia kesho. Si ni kweli? Wale walipiga anasema asante. Wale walipigia mtu mwingine wanasema hiyo ni haki yako. Lakini kesho ikiwezekana mnaweza fanya nini? Kwa hivyo wamenituma, na hivi vikundi ambao tunasaidia leo pia amenituma na mkono wake wa kuongeza ile mambo ambayo tunafanya hapa. Si namna hiyo? Si niwatangazie vile salamu ya rais imefika hapa? Ndio iletwa hapa. Ni kama mnajua ama namna gani? Unajua, so aliniambia hawezi kunituma na mdomo, salamu ya mdomo peke yake. Lazima asimame na hawa kina mama na vijana kwa sababu ni watu yake. Ni kama mnajua ni ngapi? Si ni 10,000, ni ngapi? Ni 20,000 ama ni ngapi? Ni 50? Ni 100? Ni 110,000? Ni 180? Ni 210,000? Bado ni 300,000? Sio 400? Mnataka ifike 500? Na ipite 510, ifike 580. Rais amenituma na shilingi milioni 3. Mumepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais jameni. Asante. Hiyo pesa iwekwe hapo, alafu mimi niko na swali lingine kabla sijamaliza. Mimi sitatoa pesa kwa sababu niko nyumbani. Hata mimi nitoe? Ala, nilikuwa nafikiri sitatoa pesa kwa sababu niko nyumbani. Nikafikiri pia sitatoa pesa kwa sababu nimeleta salamu ya rais. Nikafikiri pia sitatoa pesa kwa sababu hiyo ni ya rais. Kila mtu aseme mambo yake. Hakuna bahati hata nikifanya nini. Na vile nimeongea vizuri. Kama mmekataa kunisamea ni sawa, lakini nakubali. Kuna mzee mmoja hapo ameniambia lazima utoe kwa sababu uko nyumbani. Hiyo ndio point nimesikia ile kubwa. Otherwise ningejificha na hiyo mchango ya rais nitoroke, lakini kwa sababu umesema niko nyumbani, wacha hata mimi nichange. Na umesikia ya rais ilikuwa mingi, yangu ni kidogo, kama elfu ngapi? 200,000, 300,000, 410,000, 415, 480, 481. Hata mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2. Mwisho kabisa, nirudi tena, nirudi tena, tena na tena. Wangapi wanasema nirudi hapa tena jameni? Wacha sasa, kwa sababu viongozi wengi walikuwa wameongea, naomba nimuite Mheshimiwa Kawaya Vincent Musyoka, mbunge wa Mwala, MP for Mwala. Wapi nduru ya Kawaya jameni? Ulikuwa umetoa pesa?
Bado.
So dakika 2 ya kuongea, dakika 1 ya kutoa pesa. Wapi nduru ya Kawaya jameni?
Thank you very much, Your Excellency. Hamjambo. Hamjambo tena. Andũ ma Mikuyu ni mwaseo. Mwaseo yingi. Noya nzililo. Asante.